Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimesambaa huko mitandaoni. Hususan ni kwamba mwanadada mmoja anayekwenda kwa jina la Mange Kimambi amechapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram moja kati ya vitu ambavyo ni system ambazo zinatumika sana katika nchi ambazo zimeendelea. Nazungumzia zile first world countries kama vile Marekani na nchi nyingine ambazo ziko advanced zaidi katika swala zima la kiuchumi na teknolojia kwa ujumla. Sasa kupitia page ya Mange Kimambi ni kwamba ameandika kwamba kuna ujumbe ambao amepost kwa sababu yeye mwenyewe pia kuna biashara anataka afungue ya website hivi karibuni. Hivyo basi kuna ujumbe amepost, ameandika kwamba wasanii wa Tanzania inabidi muamke, muwe kitu kimoja, la sivyo mtakufa maskini. Haki. Ukiangalia followers wa Tanzania na wasanii wa Nigeria, wasanii wa Tanzania mna followers wengi, hamna kitu, mko maskini. Why? Hivi mnajua nchi za nje, kwa mfano hapa Marekani, TV na redio zinalipa $6 kwa kila wanapopiga nyimbo ya msanii. Yaani kwa hapa Marekani kuna kitengo kimewekwa kila mwezi redio zinawakilisha kwenye hicho kitengo nyimbo zote walizopiga na mara ngapi walizipiga, then wanatumiwa bili na hiko kitengo, then redio zinalipa pesa kwenye kitengo, then hiko kitengo ndo kinafikisha pesa kwa wasanii wenye nyimbo zao. Ila Marekani ni tofauti kidogo na nchi zingine. Hapa Marekani anayelipwa ni mwandishi wa ile nyimbo. So kama msanii aliandika nyimbo, hela inapotoka anapokea. Aliandika kama aliandika yeye atalipwa yeye. Ila Tanzania eti wasanii ndo wanalalamika kupigwa nyimbo zao, tena sometimes wanalipa zipigwe. Jamani, inabidi muelewe kuwa bila nyimbo zenu hakuna redio itakayo survive. Nyinyi ndo mnaofanya wanapata wasikilizaji. Inabidi muanze kulipwa kwa kila nyimbo zenu zinapopigwa na media. Na rudia tena, acheni kufanya interview za bure, na ndio maana mnabaki maskini. Mtu unaenda kumwaga siri zako kwenye unamwaga siri zako kwenye media bure. Hivi una akili kweli? Unatakiwa ulipwe. Acheni kutajirisha watu huku nyinyi mnakufa masikini. Lazima kuwe na win-win situation, kila mtu awini. Sasa nyie mnawatumikia watu bure, yani mnadhani mnafanyiwa favor. Amkeni please, nyie ndio mnaowafanyia wao favor. Unapokuwa msanii either wa mziki au wa movie, inabidi uangalie kazi yako kama biashara, yani kama umejiajiri. Sasa kama ni biashara, why unatoa products zako bure? Na wako hizo products zako unapotoa bure, wenzie wanaenda kufanyia biashara na wana kutengenezea pesa. Kwa nini wasikugee na wewe kidogo? Ameuliza hivyo. Yani lengo ambalo alikuwa anazungumzia hapa Mange Kimambi ni kwamba anataka anawajulisha tu wasanii wa Tanzania system ambayo inatumika kule Marekani, kwamba msanii anapotoa ngoma, ile ngoma inapopigwa redioni lazima kuna pasenti analipwa kama vile $6 kwa kila ngoma inayopigwa. And then na pia vile vile the same thing applies pia kwa interview, zile official interview kabisa, ni kwamba kule Marekani watu pia wanalipwa, yani wasanii wanalipwa kwa kufanya interview katika vyombo vya habari, tofauti kabisa na hapa Tanzania. Unakuta wasanii ndo wanalalamika ngoma zao hazipigwi na media fulani, na pia vile vile sometimes unakuta wasanii tena wanapenda interview, wakati kumbe watu wanapiga interview zile and then wanaenda kutengeneza pesa ambazo wasanii wenyewe hawafaidiki kwa lolote zaidi ya kupata popularity, yani wanaitumia ile pale kama njia mojawapo ya kufanya promotion. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na hicho ndo kitu ambacho amezungumza Mange Kimambi. Lakini hajaishia hapo, kuna posti nyingine tena amekuja kuiweka, alikuwa tena anaelezea the same thing. Hapa ameandika tena kwamba mastaa wetu wa Tanzania, Kenya na East Africa kwa ujumla, nina habari njema kwenu. Mange Kimambi app itakuwa inalipa kuanzia $300 mpaka $2,000 kwa ajili ya exclusive interviews. Ni kwamba hayo ni mambo ambayo amefunguka Mange. Akaendelea kusema kwamba inabidi muelewe kuna kila Inabidi uelewe kuwa kila unapoenda kwenye kituo cha habari na kuongea nao unaenda kumtajirisha mtu, huku mbele mastaa wanalipwa kufanya exclusive interviews. Usifanye exclusive interviews za bure, unamtajirisha mtu, wewe hupati chochote. Katika app yake yeye mwenyewe Mange Kimambi amekuwa kwamba atakuwa anatoa pesa kwa watu ambao watakuwa wanafanya nao interview, hususan wasanii au ma celebrities wa hapa Tanzania kwa ujumla. So akaendelea Mange kwa kusema kwamba so ikitokea issue watu wangu watawatafuta na mtakubaliana amount, then interview itafanyika. Kiasi cha fedha kitatokana na uzito wa issue yenyewe utakayokuja kuiachia. So kuanzia leo ukiwa na interview ya bure, ukiitwa interview ya bure usiende, tucheki kwanza yani uwacheki kwanza wao kama tutaitaka story yako tutaongea faster tu. Baada ya hapo akaendelea kusema kwamba msikubali kutumika bure, wawalipe pesa, mnanogesha media za watu bure. Ameandika hivyo Mange Kimambi. Lakini hakuishia hapo, ni kwamba ameandika story ndefu sana. Akaendelea kusema kwamba bwana, mnawaongezea utajiri watu wenye media, kwa nini wasigawane huo utajiri na nyinyi mnaowapa hizo content kama jinsi sisi tunavyogawana na nyinyi? Na kama hutaki pesa, labda you don't need it, that's fine. Tuambie a charity if your choice, then tuambie charity of your choice, then tutatoa hiyo pesa kwenye charity kwa jina lako. Yani hapa alichokuwa anamaanisha ni kwamba ameandika hapo kwa Kiingereza akiwa anamaanisha kwamba iwapo kama msanii akitaka kufanya interview na media, ina maana kwamba anatakiwa alipwe. Kwa wao wenyewe amedai hivyo kwamba Mange Kimambi ameanzisha media yake na kwamba kila anapofanya interview na wasanii lazima atakuwa amedai kwamba atakuwa akiwalipa, na kama hawatotaka kulipwa basi moja kwa moja wanaweza wakataja charity yoyote, yani kituo chochote kile cha huduma za watoto yatima kwa ajili ya kutoa msaada. Ile pesa ambayo inatakiwa alipwe ipelekwe kule katika hicho kituo na itapelekwa hiyo pesa kwa jina lake. Na pia vile vile amesema kwamba nawaambia wa kujitegemea, hata nyie mtakuwa mnalipwa mkiniletea habari zenu kuanzia shilingi 50,000 mpaka milioni depending na ukubwa wa habari utakayotuletea. Yaani hii hapo kila mtu atachangia content na yeye pia atanufaika. Ameandika hivyo Mange Kimambi. Kwa wale waandishi wa habari wa kujitegemea pia of course watakuwa wanapeleka habari kwa Mange Kimambi and then watakuwa pia wanalipwa on the spot. So ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue kwamba wasanii wanakuwa wanatakiwa wawe wanalipwa kila nyimbo zinavyochezwa katika media zao kama vile $6 kwa kila wimbo ukipigwa mara moja ni $6, mara mbili ni $12. Na pia vile vile katika zile exclusive interview pia vile vile anatakiwa wewe wanalipwa. Unaizungumziaje hiyo idea ya Mange Kimambi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.